Yeah. Kamlesh Kagaba, Kamanda wa makamanda. Yeah. Kweli kabisa. Sikia, leo ni jana ya kesho, jana memory ya leo na leo ndoto ya kesho. Werevu hutatua shida, hekima avoid shida. Napenda vile mi huitwa dadi, though hata kinyozi bachelor ni baba. Kuta zileta ushuhuda, buda karada, god of a feather, uliza bizo, yende urain sata tudrizo. Nakaa wewe umake it rain, mbona una save for a rainy day? Symptoms are underachiever, niko pursue gift but like giver. Salute kama gatekeeper, Yesu akirudi kama mwizi, hao ndo atakuwa. Yesu akirudi kama mwizi. Kweli kabisa. Vunja nyororo, ladies and gentlemen.
Kuna nguvu katika jina lake Yesu.
Yes, Lord.
Kuna nguvu katika jina lake Yesu.
Kuna nguvu jina la Yesu Kristo.
Kuna nguvu katika jina lake Yesu.
Yes, Lord. Kweli kabisa.
Kuvunja nyororo, vunja nyororo, vunja nyororo.
Vunja. Vunja. Yes, Lord.
Kuvunja nyororo, vunja nyororo, vunja nyororo.
Vunja. Vunja. Yes, Lord. Yeah. Tunajua mahali nguvu iko. Huyo lakini neno lake lina type hakuna ile tembea na Yesu waka lose battle. Mabeliever, tusiwe kama sons of Sceva. Pepo wasija kutuuliza, Paul we know, Jesus we know, but who are you? How we perceive things depends on how much of Christ we're exposed to. Jeremiah 33:3, let's call him aloud. Atufunze what we don't know about. By his spirit, we will discern the deep things and the mysteries of God. Hatuna choice but to echo his voice. It's a call to the altar. Njoni mliona hanga ya baba, hatutaki sip tu ya pilipili kali, kiu cha kumchachaweza empty bahari. In his name, tunavunja generational cycles. That's why we say Yahweh Manowe.
Kuna nguvu katika jina lake Yesu.
Yes, Lord. There is power in the name of Jesus Christ.
Kuna nguvu katika jina lake Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Kuna nguvu katika jina lake Yesu.
Power in the name of Jesus. Kweli kabisa.
Kuvunja nyororo, vunja nyororo, vunja nyororo.
Vunja. Vunja. Yes, Lord.
Kuvunja nyororo, vunja nyororo, vunja nyororo.
Vunja. Vunja. Yes, Lord. Yeah. Option stem kuwa shorter, priority ni roots kuwa deep. Kuvunja chains hatuhitaji rifles. Brethren, cha mno ni revivals. Jesus ndilo jina la refiner. Hizi chains hazigrind ziwe finer. Kwa nguvu zetu hatuwezi, so iboka kiti chake cha enzi. Kwenye hiyo content hakuna kikatizacho maombi ya the righteous. So minyororo don't worry us. Tuna army ya ma prayer warriors. Password ni jina moja glorious. Jesus, we declare we need you. Jawabu letu la kila issue. Kando yako sisi siyo kitu, ndani yako sisi na kila kitu. Through you hatushindwi na kitu. Sasa tuna declare ushindi, we speak uponyaji. Above all, break all our impurities. So we sing in unity.
Yeah. Kuna nguvu katika jina lake Yesu.
Kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo. Yes, Lord.
Kuna nguvu katika jina lake Yesu.
Thank you, Jesus. Power in the name of Jesus Christ.
Kuna nguvu katika jina lake Yesu.
Yes, Lord. Vunja.
Kuvunja nyororo, vunja nyororo, vunja nyororo.
Vunja. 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 Yeah.
Kuvunja nyororo, vunja nyororo, vunja nyororo.
Vunja. Break. Break. Break every chain. Break every chain.
Nyororo.
Because there's an army rising up today.
And there's an army rising up.
There's an army rising up. Kingdom army rising up.
There's an army rising up.
In the name of Jesus. There's an army rising
There's an army rising up.
to break every yoke. Every yoke of pain.
Every yoke of suffering, every yoke of struggle, yes, every yoke of sickness, it is broken in the name of Jesus Christ.
To break every chain, break every chain, break every chain, yeah. To break every chain, break every chain, break every chain, yeah.
Kweli kabisa. Break, break.
Say there's an army rising up.
There's an army rising up today. If you believe, just praise with us right now.
There's an army rising up to break every chain, break every chain, break every chain, yeah.
Worship with us. There's an army. Kweli kabisa. Yes. Break. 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 Yes.
To break every chain, break every chain.
Break. Break. I hear the chains falling.
I hear the chains falling.
I hear those chains falling. I hear those chains falling.
I hear the chains falling.
Chains are falling.
I hear the chains falling.
I hear the chains falling.
I hear the chains falling.
I hear those chains falling. And if you are watching right now, our desire and our prayer is that
Thank you, Jesus, for breaking every chain.
as you are watching, whatever pain you have, whatever bondage, whatever struggle, that the Lord will set you free from that through the power of the name of Jesus Christ.
And now I am free. And I thank you, Lord, for breaking every chain, breaking every chain, breaking every chain, breaking.
Ladies and gentlemen, the next track we want to perform is called Mfalme. It's off my new album called Breaking News. You will be blessed.
Mfalme, umetukuka sana, kwa mapito yangu wewe bado wabaki kuwa Baba.
Kwangu ni mbegu ya leo, kwako matunda ya kesho. Hivyo ningekuwa na macho yako, 'cause I wanna lead not point people to you. Naomba nione vitu in your point of view. Toboa lifeboat yangu ni sink deeper, walk wa defense, hakuna kaji ya goalkeeper. Sasa sitaki kuwa na crush na wewe, nataka uni crush, sifa zote upewe. Yes, Jesus be the center. All I wanna do is connect to your agenda. Kila siku mimi practice injili, jota nisipokuabudu siwezi diminish your glory.
Yeah.
Hey.
Mfalme, umetukuka sana, kwa kupanda kwangu, kushuka kwangu, wewe bado upo yule yule, jana, leo, hata kesho. Kwa mapito yangu wewe bado wabaki kuwa Baba
Milele wewe ni mwaminifu, asante kwa mbubujiko wa ubunifu.
wa ubunifu
Options zako ndo priority zangu, bila wewe siwezi kupasa yai kwa nguvu zangu.
zangu
Sijali wakisema matope, jimombo wangu ni mfinyanzi na mimi matope.
na mimi matope
Ulinifunza siri ya kuwa sick MC, ni kukaa tuned into your frequency.
frequency.
Maamateurs wako waliunda ark na iko fiti, wajanja wa dunia Titanic na iko sinking. Baba mtukufu, njoo rock show, went to the solid rock, kwako MTSO.
Mfalme, umetukuka sana, kwa kupanda kwangu, kushuka kwangu, wewe bado upo yule yule, jana, leo, hata kesho. Kwa mapito yangu wewe bado wabaki kuwa Baba.
Kamlesh
Umetukuka.
Kweli kabisa.
ndani ya building.
Yeah.
Mambo vipi? Uko fiti?
Fresh kabisa. Yeah, Bwana asifiwe.
Karibu sana bro.
Yeah.
Umekuwa wapi? Umekuwa wapi?
Nimekuwa mzee, nimekuwa grind hapa na pale, namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kunipa uhai na nahisi nimeheshimika sana kwa mahala hapa.
Eh? Aha. Yeah. Kali sana.
Yeah.
Naona uko na jeshi building.
Yeah, nina jeshi na mwanangu Collins pale, mzee mzima wa vocals, mwanangu Eriko kwenye percussion, kwenye jembe, alafu mwanangu Willis kwenye magitaa gitaa.
Aha. Aha. Ah, kali sana.
Yeah.
Tuambie majina ya kitambulisho ni gani?
Ah, bye.
Tunakujua kaa Kamlesh, sijui kama hiyo ndio iko kwa ID buda.
Nitumie mpesa, nitumie mpesa.
Nitume M-Pesa ni confirm.
Yeah.
Aha.
My real names are Patrick Kagaba Mbarwa.
Mhm.
Patrick Kagaba Mbarwa.
Yeah.
Yeah.
First of all, mbona hip hop music?
I would say Christian rap, eh? I'm a poet.
Mi huita hip hop lakini hiyo hop naeka e mwisho.
With hip hop, eh? Yeah. Personally, since way back, naweza sema nilianza kurap nikiwa primary bado, early 2000.
Aha. Yeah. Aha.
Na the best way I could express myself, the best way I could express what is inside of me ilikuwa ni through rap.
Yeah. Aha. Yeah.
Alafu pia nilikuwa mentored na ama nilikuwa around that hip hop community nikigrow. So hiyo ndo stuff niligrow nayo ndani. So naweza sema for me hip hop and rap and poetry is a way of expressing myself and especially preaching the gospel of Jesus Christ.
Yeah.
Yeah.
We ni recording artist, but pia tunakumezea kama a spoken word poet.
Yeah man, yeah man.
Mi hupenda kuuliza, what's the biggest difference for you, tofauti ya msee akiimba juu ya track na spoken word? Do you feel maybe una minister more through it, ama tofauti kubwa ni gani?
Ah, most definitely. Mi naweza sema kuna difference kwanza ya spoken word na poetry, ila sitazidi kuchambua sana juu ya muda. But the moment unazungumza na mtu katika spoken word, ako na chance zaidi ya kuconnect na wewe. Kuna kwa tu sema if you touch their minds they'll forget you, but if you touch their hearts they will not forget you. So I believe that spoken word gives you a chance to connect with someone's heart because watu wametulia wanasikiza, hakuna snare ama kick ama kitu ina distract kiasi.
Yeah. Ina distract.
Yeah.
Hiyo ni kali. Tuambie tu kiasi about your latest project.
The latest project, Break News album, sijui kama injili gani ya watu wangu makamanda.
Waimulike.
Yeye waimulike mzee. Yeah, habari zinazochipuka in translation, breaking news. Kusema tu faster ni February 2014 27, I lost my mom. It was a painful experience for me. But hata vile nilikuwa na go through your healing process, one thing that the Lord taught me is the frailty of life. And one thing that was clear for me is that kizazi cha leo kimepuuza sana maswala ambayo ni ya msingi sana. Maswala, for example, we have relationships, we have marriage, we have worship, we have the fundamental Christian doctrines, we have the boy child welfare, na maswala mengi sana ambayo yamepuuzwa katika kizazi cha sasa.
Yeah.
Na nimekuwa na burden sana since I dropped my first album, Independence, because this is my sophomore album, and I've been telling God, give me a message, give me a message for your people.
Yeah.
So I felt this was the right time, and September 2014, I started recording the project. Yeah.
Naona iko na tracks 16.
Yeah, mzee, 16 bars, 16 tracks.
Sijui album watu wanaweza get wapi mtu kama anataka copy.
Online unaweza ipata wabe.com. Yeah, utaipata fresh.
Yeah. Hard copy kama msee anataka kubuy.
Ukitaka hard copy zipo tao, kuna Diamond Shopping Mall, Melika Wardrobe utazipata.
Yeah.
Ama unaingia on.
Na pia wanaweza kukuhala kwa mtandao.
Kwanza ukinihala ndo the best. Juu naisign nini, tunapiga mapicha nini na unaipata.
Ni easier.
Itawa bless.
Kali sana.
Yeah.
Nimekuwa nikimulika mulika kiasi, nimecheki una do stories za theology pia.
Yes. Yeah. Rada yangu eh? Nakuona.
Mbona hiyo direction?
Ever since I got born again in October 2006, and I got mentored by a pastor friend of mine called Pastor Dawson Mudenyo in Kitale. Na all through nimekuwa nikitembea katika mziki na nimekuwa nikifeel ile place God ananilead ni kuminister the gospel of Jesus Christ.
Yeah.
Through my art. Ukisikiza mziki yangu fresh utagundua ni bwana try kupreach na msee hata kama ni wasee wa mtaa ama wasee wa church.
Kweli.
So I just felt that call to preach the gospel of Jesus Christ. Especially I'm quite inspired by Matthew 28:18 to 20 that says, go ye to many nations and preach the gospel of Jesus Christ, baptize people.
Yeah.
So nilifeel too led ku preach na naamini Mola that akiniwezesha I'll serve in pastoral ministry very soon.
Hiyo ni fiti. Hiyo ni fiti.
Yeah.
Vijana wakuje kwa Christ kabisa.
Bana. Unajua ukiona pia mrasa na anatichiwa kuna vile
Bana, kuna vile pia kawe ni mras pia una relate.
yeah. Yeah, kweli kabisa.
Kali sana. Bro, kuna ngoma mbichi kabisa.
Yeah, man.
Featuring the late Cubs, RIP manze na Jaya.
Yeah, man. RIP. Yeah.
Tuambie tu kidogo about your project before tuiachilie.
Yeah. This is one of the songs that are quite closest to my heart because we recorded it on, I think it was 26th March 2014. It was like 7 to 8 days, and they do approximately 7 to 8 days before Cabrera passed on.
Yeah.
Na nakumbuka hiyo day St. P alikuwa amechoka. St. P is the one who's produced the track, and alikuwa anasema mazishi yeni mazi sijalala siku sijui ngapi.
Nimebeat manze. Yeah.
Na kabla akasema hakuna time, lazima niweke hook. Na akaweka hook alafu tukaishia. So na hiyo siku kwanza tulikuwa challenge sana kabla tupate package, karibu 30 minutes to an hour. So since alienda, nakumbuka alikuwa ameni SMS, I think it was on a Friday or Friday. Akaniambia Kamlesh, hii beat ni kali, Saint pia ameigonga, ukiangusha buzz fresh itaenda.
Yeah.
Siku reply. Sema tu kweli. Mwenyezi Mungu anisamehe.
Dan, hebu nikiwie hiyo ngoma.
So yeah, so this is a track based on Psalms 19 verse 1 that says, the heavens ina declare vile God ni mnoma, vile God ni majestic. And my desire and my prayer is that even as you watch this song, you will desire to subscribe to the sovereign will of God to overcome evil with good, that we will give God all the worship that is pure and authentic.
Yeah, so it's about worship. Jiachilie mbele ya God. This goes out to believers, to non-believers, to everyone. Unapenda hip hop, upendi hip hop. This is yours. This is your moment with God. Worship vile wewe mwenyewe unajifeel. Vile wewe mwenyewe jiachilie mbele ya God.
Hii track inaitwaje?
Yeah. Mfalme. The track is called Mfalme.
Mfalme.
Kamlesh Kagaba featuring Kaverere and Jaya Dadangu Jaya Hala.
Kali.
Yeah, katika hola.
Nataka tu kwa hii mic uambie wale wase wanaowatch mtaani. Useme tu kama kawa, this is Kamlesh and you're watching Tukuza, welcome to church.
Yeah, kweli kabisa.
Yeah.
Kweli kabisa, ni wenu Kamlesh Kagaba, kamanda wa makamanda. Unawatch Tukuza. Usibanduke mwanangu, kibao changu kipya, bonge la kazi. Mfalme ametukuka.
DJ Dan, let it go.